MZEE wa Kilinge, tumeona mchezaji hatari sana ambaye alishawahi kuwa mchezaji wa muhasimu wako kwa maana ya Simba Sport Club, Babacar, ambaye Simba walimuona kama sio aina yetu, sio aina ya wachezaji tunaowahitaji, wakamwacha. Na tumeona pale JS Kabylie amekiwasha kwelikweli, na leo ndo alikuwa mchezaji wa kuchungwa kwelikweli. Hii inakufundisha kitu gani, labda kuona kwa inawezekana wewe umekiona cha nini, wenzio wakakichukua wakakinoa vizuri, na mwisho wa siku kikawa na madhara zaidi kwa timu zingine?
Unajua mpira sisi wa Tanzania tuheshimu mpira. Mchezaji labda kama hajaperform kwako unamuita mbovu. Hii ndio kauli ambayo Watanzania asilimia wachambuzi mpaka mashabiki tunaitumia hii kauli. Yaani mchezaji kwako yaani mfumo unawezekana hujamkubali au hajaingia nao, wewe unamuita mbovu.
Unawahi kumkatia
Unawahi kumkatia tamaa. Sasa ni upumbavu, ni ujinga. Simba wachezaji wengi waliokatia tamaa wameenda huko nje wameperform. Leo wamemwacha Ngoma, lakini hakuna mtu pale kama Ngoma. Wamemwambia mbovu ujue. Sisi tuliomwacha yule mchezaji wetu sio kusema nani Aucho. Hatujamwambia mbovu. Kuna mambo tu, umeelewa? Ehe. Lakini wao wamemwambia, yani mchezaji wanayemwacha wao wanamwambia kabisa mbovu. Sasa Babacar Sarr, hebu tuulizane. Ligi ya kule namba ngapi na ligi ya Tanzania hapa namba ngapi? Alafu hebu tuulizane vizuri. Ile timu na ya Simba, hivi timu gani iliyo na hela kati ya ile tuliocheza nayo? Yenye uchumi timu gani?
Yes,
Jessica West ndio ana uchumi kupita Simba. Kwa ajili gani wamemuona Babacar Sarr? Sijui na vizuri. Simba hawana akili. Yaani amini ninachokuambia, na ndio maana mpaka sasa hivi hawaeleweki. Yaani Simba ni yani kama petroli vile. Yaani kama watu kiwasha sasa hivi wanalipuka tu dakika hiyo hiyo bu bu kama moto wa kifuu. Umeelewa? Yaani mchezaji wanataka mtu acheze mchezaji anavyotaka yeye. Kila mtu anavyotaka yeye. Babacar Sarr kacheza mechi leo vizuri kabisa. Kaperform vizuri, kacheza kabisa. Sawa.
na alikuwa ndo anawaumiza kichwa.
Umeelewa vizuri? Na katukosa nafasi.
Alikuwa wa kuchungwa kuliko.
Umeelewa vizuri? Katukosa nafasi, ndio nafasi Diarra ambayo kaiokoa ya hatari mno nafasi ile. Sasa ukija ukisema kwamba Babacar Sarr kipindi ambao anamwacha Simba hajui mpira, ni Watanzania na wachambuzi ndio wanadiriki sana kuponda wachezaji, asilimia kubwa waonekane wachezaji wabovu. Sawa? Hebu niambie mchezaji gani sasa wanayemtaka sisi tumsajili? Sawa? Maana yake Babacar Sarr, mimi nikizungumzia kiwango chake ni kiwango ambacho kaonyesha kiwango bora toka mechi na National Rally, hata kama alifungwa, hata hiyo hajapata matokeo, hata kama alitoka hesabu, lakini kaonyesha kiwango bora, kaperform vizuri pale katikati, kacheza mpira mzuri.
Ukipata nafasi kumshauri rais, inawezekana msimu ujao tukamwona Yanga.
Hayo nataka kocha bwana. Mimi ninauheshimu mpira sasa hivi. Umeelewa? Mimi naheshimu mpira na naheshimu mchezaji. Yaani hayo ni matakwa ya kocha, anataka nani katika mfumo wake, mchezaji gani aje. Yeye ina maana akiona huyu ndo anakuja sawa sawa.
Sawa, MZEE wa Kilinge, lakini tumeona pale mchezaji wa 12 naye ameperform vizuri sana kwa maana ya mashabiki wa JS Kabylie wameperform vizuri kwa maana waliweza kutengeneza tension mbaya kwa upande wa pili mpaka Diarra tukaona kabisa ametoka nje ya mchezo kwa maana amerushiwa makopo akasema hapana, sio mchezo hauwezi kuendelea kama hali itaendelea kuwa hivi. Mnawaambia nini sasa upande wao, kwa sababu nao watakuja huku? Mnawaambia nini nyinyi kama mashabiki ambao mtakuwa upande wenu sasa, mtakuwa nyumbani? Kama wao walikuwa nyumbani wakatamba, hatimaye wakasababishia madhara upande wa pili, nyinyi mnawaambia nini sasa kama mashabiki?
So kuambia nini, tunajifunza nini? Mashabiki sisi tunajifunza nini? Umeelewa? Mpira usiende uwanjani ukaenda kukaa tu usubirie goli ndio shangilie, usubirie chenga ndio shangilie. Timu za kaskazini zinashangilia kuanzia asubuhi mpaka jioni, jua linazama. Umeelewa vizuri? Yaani wanachoendea pale ni kuboost timu. Sijui umeelewa? Na kuna pressure ilitokea ndani ya dakika za mwisho kwa sababu pressure ya mashabiki imeshogharimu pale kila kitu mbembele mbembele. Sawa? Maana yake tujifunze Watanzania kuwa na mashabiki. Na tunapounda vikundi vya kushangilia, sio vikundi vya kukata kiuno tu na wapiga makofi. Sasa hapo ushangilii.
Washangiliaje?
Ujinga mtupu mimi nakwambia.
Hebu shangilia tena.
Eti wewe unakuta eti mtu mnafunzana kushangilia eti Sasa wewe kofi hili kweli linaweza kumwasili dali mchezaji?
Kilinge, nani anashangilia hivi?
Timu zote za Tanzania hizi.
Kilinge, mbona ushangiliaji wako umekuwa kichokozi zaidi?
Haki ya Mungu tena ni upumbavu mtupu. Mimi nakwambia, umeelewa vizuri. Shangilia, niambie wewe nyimbo gani ambayo yani timu zote hapa za Tanzania tuna nyimbo gani ambayo tunaenda uwanjani tukaimba uwanja nzima?
Nyimbo ya amsha amsha ya uwanja mzima.
Niambie wewe. Ya uwanja nzima nitafutie wewe nyimbo tu ya kusema hii inabidi wa Tanzania au Yanga au Simba au Azam wakienda uwanjani watatambulika kwa nyimbo hii.
Kila timu ina nyimbo yake.
Niambie nyimbo gani watu wanaimba pale uwanjani? Niambie wewe, ambayo inaweza ikawekwa ikaimbwa. Sasa sababu kule hata Ulaya kote, umeelewa vizuri, unasikia nyimbo zao zinaimbwa. Wanasimama wote. Na kule na Warabuni kote utasikia na nyimbo zao zinafanyaje? Zinaimbwa. Sijui unaelewa vizuri. Yaani ukisikia hivi, yaani akisimama, yaani ile nyimbo inavyoimbwa wakifanya hivi, pwa pwa pwa, basi ujue hapa makofi yanakuja kuchanganya uwanja mzima. Ndio pwa pwa, watu wachezaji wenyewe wanajua hawa wanataka goli kwa dakika hizi. Haraka timu ameiona iveje? Imelala. Umeelewa? Sasa haiwezekani. Unakuta mtu aende ashangilie. Sasa wewe unaenda kubusi wachezaji au unaenda kucheza ngoma?
Ndo aina ya ushangiliaji wa hiyo timu ambayo
Hamna bwana, wanichukue mimi kikundi hapo niwafundishe mimi jinsi gani ya kwenda nayo kushangilia mpira. Yaani hebu tuunde kikundi. Mimi nataka nimshauri hata Ally Kamwe.
unamaanisha hata Yanga sasa hivi wameferi kwenye ushangiliaji.
Hata Yanga. Yaani tumefeli. Tunaenda mule tunataka visigino, tunataka goli. Umeelewa vizuri?
Yes, wamefaulu zaidi kwa kile
Alafu nakuta watu wa hamasa ndio wanakimbilia VP kukaa. Haya, wewe unapaelewa hapo? Wewe unapaelewa hapo?
hamasa hatakiwi kukaa.
Sasa wewe kama wewe hamasa unaenda kukaaje VP? Alafu kushangilia kwenyewe, yani kamera mnafuata kamera zimulikane nyie mpate umaarufu. Umeelewa vizuri? Hebu chagueni, kaeni sehemu kikundi maalum kiwe kikubwa cha eneo, yani mita kadhaa, kwamba hapa jukwaa hili, umeelewa vizuri? Hapa wanakaa watu wa hamasa jukwaa hili. Lakini wewe tunasema wewe kikundi cha hamasa, hamasa yenyewe. Sasa wewe unaona wapi? Tunakuta
Wamefanikiwa, lakini
wamefanikiwa wapi bwana? Mimi nasema ukweli bwana, hakuna mtu ambaye anaweza hamasa hapa Tanzania bwana. Ya umbea tunayaweza. Sio hamasa ya uwanjani kushangilia. Hakuna.
semaje na
Hakuna. Ukishopigwa kidude pale tunanyamazaga kimya. Ukiona tunaelemewa hapa tunanyamazaga kimya. Unafiki mtupu. Hakuna shabiki wote anayejua kushangilia mpira.
watu wanasema semaje amefaulu zaidi.
Hayupo wewe, hayupo shabiki wote anayejua kushangilia mpira. Wote paparazi watupu. Umbea ndio tunauweza. Sio kushangilia mpira. Kwa sababu unaona pale wenzetu wamepeleka pressure. Ina maana dakika zile pale ilikuwa tayari pale inapatikana goli. Umeelewa vizuri? Yaani ile pesa yao ya mashabiki ile.
Wanampiga na chupa dia.
Maana yake yani acha kumpiga chupa. Umeelewa vizuri? Kuna nyakati ukitafuta matokeo huruma usiwe nayo. Kuna nyakati ukitafuta matokeo huruma usiwe nayo.
Tochi mwanzo wa mpira mpaka mwisho wa mpira.
Uwanja mzima una tochi. Wewe unachukua tochi hata kumulika nyumbani. Unaenda na uwanjani. Wewe una akili. Wewe una akili kweli? Umeelewa vizuri? Una akili. Wewe mtu wa hamasa, hao watu wa hamasa ndio mnawapendelea. Mimi nawaambia kweli. Watu wa hamasa acheni kuwaweka VIP. Mimi nakwambia watu wa hamasa acheni kuwaweka VIP. Waende kwenye jua wakashangilie mechi. Wakae nyuma ya goli na nyuma ya goli. Tena umati uwe mwingi.
Wamependelewa watu wa hamasa kwa maana
Sio watu 20. Wewe unaandaa hamasa eti watu 30, watu 30, kikundi cha watu 30.
wanapewa paka speaker, maana yake wanapendelewa.
Supika gani wanapewa bana? Wewe Tanzania hapo kuna nani ana spika? Spika wewe una spika, waandaliwe ngoma, ngoma kubwa.
Na ngoma pia zipo.
Ambao ngoma ukipiga uwanjani mule inajulikana hii ngoma hii inamsha nini. Ndio kitu ambacho kinachokuja. Yaani uandae kitu cha msingi. Tuwe na sisi tunapenda mpira mdomoni tu. Sisi tunapenda mpira pa pa pa, tupende kushangilia. Yaani mtu anataka kukaa kama kakaa na mkewe. Yaani wewe ukisimama, wewe unaenda uwanjani. Msimama labda mnashangilia, anatoka mwenzako anakuambia kaa chini hapo. Umeelewa vizuri? Sasa wewe kaa chini, mimi nashangilia hii timu. Wewe unaniambia mimi nikae chini. Wewe una akili sasa kweli? Na tuache watu wa hamasa kuwapa VIP wakakae. Wakakae juani nyuma ya goli na nyuma ya goli.
Ndio haki yao.
Ndio haki yao. Tuache mambo ya kuwapendelea. Unapatikana tena kwa VIP tute wanakula bata, wanakula kiyoyozi eti ndio sema watu wa hamasa. Alafu eti wakule wengi kule ndio wanataka washangilie. Tuache mambo hayo bwana.
Hilo ndio povu la.